Ya amani na utulivu.
Moving on, Manyatta Member of Parliament Gitonga Mukunji has announced plans to table a motion aimed at amending the impeachment law to make it mandatory to hold a referendum before impeaching a president, a deputy president, governors or their deputies. Speaking at NICA Church in Manyatta during the ordination of leaders, Mukunji emphasized that the electorate should have the power to impeach holders of the presidency and county leadership roles. He criticized the current system, stating it is unfair for leaders elected by millions of voters to be removed from office by a few, referencing the challenges facing Meru Governor Kawira Mwangaza as an example.
Nitapeleka mswada bunge ya kubadilisha sheria ya impeachment. Lazima tubadilishe sheria ya impeachment ikue wakati mtu anafaa kuwa impeached, inakuwa kama referendum, wananchi waongee, sisi ni viongozi hapa. We have to change the impeachment process of even governors. Tumeona mateso Kawira Mwangaza amepitia mengi, na ile kitu amefanya tu ni kukosana na wadosi kidogo. We cannot be making sure wananchi hawapati nafasi ya kazi kwa sababu wewe na kiongozi fulani mmekosana.